Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Ibunji TV. Sasa pia nina mmea upo mbele yenu hapa, unajulikana kwa jina la mnyaa au wengine wanautambua kwa jina la mnyale. Huu mnyaa una sifa nyingi na pia una sifa kedekede. Kwanza, mnyaa huu kwenye macho ni sumu mbaya sana. Imagine ukakutana na utomvu kama huu kuingia kwenye macho, inaweza kukupelekea utomvu. Kwa hiyo pindi mtakapokutana na mnyaa, muwe mnakuwa waangalifu kwenye masuala ya utomvu, kwa sababu ni utomvu ambao unaweza ukakupelekea shida ya utovu, upofu. Lakini leo nimeona niwaelezee sifa kadhaa, kwa sababu hiki tawi la mnyaa kama hili unaweza ukalitumia kuvutia wateja katika biashara. Pia tawi la mnyaa hili unaweza ukatumia kuzindika nyumba. Lakini leo nataka nichukue video hii niwaelezee jinsi ya kuzindika nyumba kupitia mnyaa, kuzindika biashara kupitia mnyaa, kuzindika shamba pia kupitia mnyaa. Unafanyeje? Njoo chuma kitawi kama hiki, kitawi hiki, tafuta pia na kinyonga aliyekufa, unatumia kufunga kwa kitambaa cheusi kupitia kinyonga huyo, unaenda kufukia. Kama unataka kufunga biashara, basi unafukia katikati ya biashara yako. Kama unataka kufunga shamba, basi unafukia katikati ya shamba lako, na make sure unapofukia basi mkia wa kinyonga unauelekeza juu, kichwa unakielekeza chini. Unafunga kwa manuizi kwamba mchawi yoyote atakayeingia katika biashara yangu au katika shamba langu au katika nyumba yangu, basi asiuone mji, au akiingia aone mlima au aone wanyama wakali. Kwa hiyo ni mnyaa hasa kwenye kufunga mali zako, biashara, nyumba na kadhalika. Nadhani muendelee kushare video hii, muendelee pia kusubscribe, muendelee pia kulike na kubonyeza alama za kengele. Nashukuruni sana, na pia msisahau pia kufuatilia kwenye akaunti yangu ya Facebook. Ukisearch elimu ya mimea tiba na dawa, basi utakutana na elimu hizi mara kwa mara. Nashukuruni sana.